Nataka tushukuru, si mmesikia maneno ile mheshimiwa coaches amesema? Si amesema mambo ya ile kazi yenye sisi tumekuwa tunafanya hapa? Sitaki nirudie. Mwenye ako na macho anaona, mwenye nia njema anajua, mwenye anatembea na sisi, kama uko na mambo ile ungependa ifanyike, ukiangalia ile tunafanya unajua hata ile umesema tutatenda. Jameni, vile mmesikia mheshimiwa coaches akisema, na tafadhalini samahani, leo sina sauti ya juu sana, nimeongea nikakunywa vumbi mingi kutoka wiki 2 huko tukiwa tunafungua mabarabara na kazi ingine. Sasa kidogo sauti iko chini, lakini itakuja, itarudi. Tusikizane ya kwamba vile mnasikia coaches anahesabu hapa, coaches amekuwa MCA watatu kutoka tuanze kuchagua ma MCA. Governor mimi ni governor wa nne na wanne, watatu wamekuwa mbele yetu. Sasa wewe piga hesabu ya yule MCA alikuwa mbele ya coaches. Kama angesimama hapa kuongea mambo ya maendeleo, hiyo dakika yote coaches amesimama. Mmesikia hakusema mambo ya siasa, hakusema mambo ya kura, hakusema mambo ya mtu mwingine, anaongea juu ya darasa zile tumejenga za ECD. Anaongea juu ya stage ya hapa ile tulisema tutajenga ya hapa UJ. Anaongea mambo ya daraja ile ambayo tunakuja kujenga. Anaongea mambo ya mataa nzuri ya sola ambaye nilikuja kufungua hapa wiki moja tu imepita, tumeweka na tunarudi kuweka. Anaongea mambo ya mipango ile mimi nilipa ya kwamba basari yetu ambaye ninaleta next week, kila mzazi anapata basari ya shilingi 5,000 ndio sasa ndio umesikia nawaambia, sitaki niseme mengi leo, mkubali tu niseme machache. Wakati kulikuwa na mafuriko, nikakuja nikatembea, kufika hapo hii lori imesimama, ilikuwanga vijana walikuwa hapa, kamiti ya kuchoma choma mahali watu wanapitia, ndio sasa aelekeze mtu. Wengine hapa hiyo sasa kazi tumesema tumemaliza. Fanya kazi nao, Bwana Njehi kuja hapa, waziri kuja hapa, wapi wale engineer wenye wako hapa ndio waonekane. Wakati mko hapa watu wetu wanajua ya kwamba nyinyi ndio mnahusika. Hawa pamoja na municipal manager, wapi municipal manager kuja hata wewe. Hawa hii team hawa ndio watakuwa hapa kwa hii shughuli zetu. Mambo mawili tuelewe ya ile kazi imetuleta leo. Tutaweka daraja, tuweke hizo laini mbili za hizi culvert kubwa kutoka huko karibu katikati mpaka ipotee huko chini. Alafu sasa hapo kama mahali popote unavukia hakuna story. Juu yake tutaichanga mpaka hapa. Msiweke hata hapo hiyo kamtaro ndogo. Na ng'ambo ile pale, hiyo mahali ni flat. Wakati nilikuwa hapa mara ya mwisho maji ilikuwa inapita hata nyuma ya ile manyumba. Ama namna gani jameni, si ni kweli? So sasa hiyo nini yenu itembee mpaka huko na iwe ni mahali ya kutosha gari, na iwekwe kitu ambayo hata kama ni mtu wa biashara, ukiwa na lori yako, kama unavukisha huko unga ama nini, alafu tuhakikishe hiyo kazi yote mkimaliza, muhakikishe ya kwamba kwa hiyo daraja iko leri ya kutembelea. Vile hii ni barabara na ni daraja ya watu wengi. Tusikizane na nyinyi watu wetu wa Gitothua kwamba hii kazi sio hapa peke yake tunafanya, Gitothua yote. Culvert nimepeana kila mahali, kila mahali ambapo inawasumbua ya mvua, tutazunguka siku 30 na nimetengeneza team. Ya muhimu ni tuelewane mambo.
Wewe municipal manager haswa. Hii kazi ni kazi mara nyingi inahusika kazi ya mkono. Hapo ni mambo ya kuchimba, ni mambo ya kufunika. Hata wasichana mshike wasichana. Wakati kama ni wale wanakoroga huko, wasichana ndio wanakuja kuwaletea ile vitu ile inabebwa. Na nyinyi wasichana wenye hambebi, hamfanyi kazi, mupike uji na mpike hiyo vitu vingine mulete muwauzie. Ama namna gani jameni? Lakini ya muhimu yangu ni kwamba hii kazi tafadhalini, na tusikosane wewe municipal manager na hii team, si tukienda shughuli nyingine ward zingine. Hawa vijana wa hapa washughulike na hii kazi. Hiyo siku 30 tutamaliza kuweka culvert, na vijana msikize mzuri. Tukimaliza kuweka culvert, sasa mahali nimetoka mkiona tuko na vumbi hivi. Nimetoka huko Gatong'ora. Gatong'ora tumeweka mashini ile ya kupiga mawe, ile inaitwa crusher. Tumeshabondoa saa hizi mawe karibu tani 20,000. Tutaanza sasa baada ya hii kwa kila barabara kukuja kuweka mawe, kuweka kokoto, kuweka mahali inafaa kama ni kabro, hata hii tutaona ile kitu tutaweka. Phase 2 ya vijana wa hapa. Hapa watu wa Gitothua tuelewane. Huyu jamaa amesimama hapa anaitwa Kimani Wanduta, ni jirani yenu. Nasikia mmempita kwa wapi? Huyu Kimani Wanduta, wewe kuja pande hii. Huyu tulisema hapo kwake watashirikiana na mheshimiwa coaches. Wakishirikiana kuna mashini ya kabro. Coaches zako hapa? Okay. Haya. Tumesikilizana, watashirikiana. Hapo kwa coaches, hapo kwa Wanduta, kwa ile polytechnic yake, nimenunua mashini ile ya kupiga kabro za kuweka kwa hizi barabara na kwa mitaa zetu. Hiyo mashini ya kabro tutaiweka huu mwezi unakuja, tutakuwa tunaweka mashini na kazi inaanza. Kila siku vijana zaidi ya 300 watakuwa wako kazi hapo. Kazi yenu ni kupiga, kazi yenu ikikauka ni kubeba kupeleka kwa barabara. Kazi yenu ni kutandaza barabara na mashini, mambo ya matope. Na hiyo kazi ikiisha, kila siku unalipwa na governor. Tuko pamoja jameni? So nataka, unajua zamani umekuwa unaona zile serikali zingine huko mbele wanasema ati tunataka kutengeneza kazi ya mitaa kwa vijana. Mashini nimeweka hapo na nimenunua, haina deni. Mkichapa kabro mujaze. Kwa hivyo hiyo kazi tunataka tufanye ndio iunde hii mtaa yetu. Nataka ya tatu tusikizane, mnaweza kuketi wadosi. Nataka tusikizane ya tatu. Hapa mumeona nimeanza wiki iliyopita kutembea hapa nikiweka mataa ya sola. Na niwaambie watu wetu wa Gitothua, mumenipa kazi nikiwa governor watatu kwa hii county mwaka wa 2022. Governor wengine watatu walikuwa mbele yangu, wamekalia hii kiti yangu sasa miaka 10. Jiulize wewe kama mkaaji hapa Gitothua, unaona hii shida yenye tumekuwa na hiyo miaka yote. Hii mafuriko imekuwa inakuja kila mwaka, watu wanalia. Mashule yetu imekuwa hivyo, mnasikia nimejenga sasa, coaches anasema tumejenga. Mahospitali yetu imekuwa hivyo. Wakati mmenipa kazi, nimeingia kwa hiyo ofisi ya governor, nimepata mbeleni hii county tumekuwa tunalipa bill ya stima shilingi milioni 700 kwa kila mwaka, bill ya Kenya Power. Saa hizo hakuna madawa kwa hospitali, saa hizo hakuna barabara, saa hizo vijana hawana kazi. Unajiuliza, hiyo ni hesabu ya mtu mwerevu ama ni mtu ya kuharibu vitu ya wananchi? Ndio mnaona nimeingia, tumebadilisha sasa utaratibu. Hiyo mataa yote mnaona tuliweka kutoka last week, na ile nitalete mwezi wa 3 na mwezi wa 5, yote ni mataa ya sola. Ni kusema hiyo taa mchana inakunywa jua, jioni inawaka, asubuhi inajizima.
Jioni inajiwakisha. Milioni 700 sasa itarudi kwa mambo ya kupeleka madawa, kupatiana basari kwa watoto, kutengeneza barabara na kutafuta ajira kwa vijana. Hiyo ni akili mzuri ama ni akili mbaya jameni? Ndio nawaambia sisi tuko tayari. Niwaambie hii ward yote ya Gitothua na kaunti ya Kiambu, muulize huyu coaches alipata shule ngapi zimejengwa madarasa ya watoto wetu wa ECD ama nursery. Hakuna hata moja ilikuwa imejengwa. Sasa mimi nimemaliza miaka 2, kaunti ya Kiambu tuko na shule moja moja 524. Hakuna hata moja ilikuwa imejengwa. Sasa miaka 2 nimejenga shule moja moja 239 na kumaliza. Tayari saa hizi niko kwa kazi, tunajenga ingine 62. Mwezi wa 6 tumemaliza shule 309. Tunaendelea vizuri ama tunaendelea vibaya? Mumesikia nimesema sasa watoto wa kaunti ya Kiambu, hakuna mtoto atapewa basari iko chini ya shilingi 5,000 ndani ya hii kaunti. Ile ninalete hapa next week, mkikuja ukuje utaangalia mwenyewe. Basari ya mtoto yeyote wa hapa Gitothua chini kabisa shilingi 5,000. Nilisema mtoto wa ule mama single mother ama single father, munaonesha MCA. Mkimuonesha ananiambia huyu ni wa single mother, anaenda boarding. Mtoto wa boarding wa aina hiyo napatia shilingi 10,000 aende akae shule asome bila kurudi nyumbani. Kama kuna mtoto yatima ambaye hana baba ama mama, akikuja kuombewa basari muoneshe MCA. Alafu mimi mwenyewe akinionyesha kama ako form 1 ama ako form 2, ninapatia scholarship nisomeshe mpaka amalize university. Tunaendelea vizuri jameni? Yaani nyinyi mliona mtu anaitwa control of budget ndani ya nchi ya Kenya mzima anayefanya hesabu za serikali kuu na hii ya county, sio mtu wangu, mtu wa serikali kuu. Akiandika ripoti ya serikali amesema kwa kaunti zote 47 ile kaunti imeshika mali ya wananchi wao na kupanga mipango mizuri na kukata wizi na utumishi mbaya, namba 1 Kenya ni kaunti ya Kiambu. Sasa wacha niwaambie jameni, muangalie hiyo ripoti iko kwa mtandao, angalieni vile inasema. Nyinyi vijana mko na mtandao. Alisema gavana mmoja peke yake ndani ya hii kaunti, ndani ya hii nchi ndiye hajaongoza mawaziri hao mnaona na wengine kuwapeleka ng'ambo, ati wanaenda kuangalia ati mijengo na nini, na wanalipwa pesa za wananchi bure. Gavana analipangwa milioni 1 kwa wiki kutembea nje. Ule gavana peke yake miaka 2 hajatoka hii nchi kuongoza watu yake kupeleka hiyo nje wakakule pesa ya wananchi ni Kimani Wamatangi peke yake. Na muangalie report muone. Na sio ati mimi siwezi kufurahia kama nikipata hiyo milioni 12. Sasa niko ofisi miaka 2, nikitembea miezi 2 mara moja niko na milioni 1. Lakini niliuliza niweke kwa mfuko, na hawa watoto mnaona hawa wanakaa nje, hawaendi shule, wamama hapa mnalia hospitali ama namna gani jameni? Ndio nikasema wacha tutendee watu kazi. Niko na imani ya kwamba mapenzi ya Mwenyezi Mungu 2027 tukikuja hapa mtaona mabadiliko. Nimewaambia hawa waheshimiwa wote wote tukiongozwa na huyu majority leader. Yule MCA anasimama na governor Wamatangi, tunafanya kazi pamoja. Sisi hatutatafuta kura kwa mambo ya kuja kupeana mia moja, mia moja. Hatutatafuta kura kwa kukuja hapa na magari ya wimbo. Hatutatafuta kura na kukuja hapa na watu wa michezo na sarakasi. Tutakuja na report form ya kusema ya kwamba tulisema tujenge mashule, tujenge hospitali, tufanye kazi ile ingine na imefanyika, tuombe kazi kwa kazi ile tumefanya. Ama namna gani jameni? Si ni sawa sawa? Kwa hivyo nasema asanti, Kawito Murathime awatende vyema, tuko pamoja na tutawatendea kazi. Na kazi ing'are na ikuwe mzuri. Tuhamwado itu. Kwa vile sasa mnajua mimi niko area na nimesema nitarudi, na wamama wa hapa sijui siku ile nilileta toshui mlipata nyinyi wote. Sasa sinipange tuwaletee zingine na vijana nao tuwaletee nguruwe, si ndio? Si ndio tukue sawa sawa? Kwa hivyo hiyo kazi tutafanya wakati tunapanga hapa na waheshimiwa hapa Ruiru, nikuje niwaletee. Lakini vile niko hapa sasa leo, nimesikia huyu akisema ati mlifika saa ngapi jameni? Saa 7. Hata lunch hamjakula. Hiyo ni hatari bwana. Sasa so ile kitu nitafanya, Sasa mimi tutajipanga hapa, ndio wakati tunapanga, ukienda ukule lunch na supper pamoja, ama namna gani? Ah, sawa sawa, mambo itakuwa namna hiyo. Si Mungu awabariki jameni, na watende vyema. Mtatushikilia tufanye kazi, si ndio jameni? Asanteni, Mungu awabariki, awatende vyema. Thank you.
Basi naomba tusimame ili ndio tumalize na wimbo wa taifa. Njoki akaribia mahali niko ndio tumalize. Oh, sorry. Kidogo tu.
Ah, pole, unajua kuna wazee, wale wazee yangu ya Twiga. Wako wapi wale wazee? Ah, yeah. Che, huyu hawa wazee ni watu wa maana. Na wapi mchungaji alienda kanisani? Okay. Sasa hao wazee niliwasaidia huko Twiga. Watu walikuwa wameamua shamba za wananchi ni shamba zao. Wakaniambia tuende tusimame imara tukatalie shamba za wananchi. Na mimi nikafanya hivyo. Tukasema tujenge barabara, nikawajengea barabara. Nataka nitoe shukurani. Yo kambuzi mumenipatia, nimesema asanti. Nitaiweka nilishe mpaka wakati ya Christmas. Alafu nichinje wakati huo na niwaitie hata nyinyi mkuje. Ama namna gani jameni? Haya, asanteni, mbarikiwe sana.
Yes, naomba tusimame ndio ili tumalize na wimbo wa taifa.
Njĩtagwo Jane Wanjikũ Kĩmani, ũguo gavana wĩ baba witũ, gũcokeria ngatho. Ithuĩ Gĩtothua nĩ tũrĩ discipline, kũrĩa kũngĩ nĩ mũrona andũ marathiĩ makaugĩrĩrio, tũtinakugĩrĩria, wambe wĩhũrĩre rũhĩ tondũ nĩ wĩkĩte wega, tondũ korwo ndwĩkĩte wega nĩ ũngĩaugĩrĩrio nĩ andũ aya. Na ngwĩciria itinga rĩrĩ rĩtigũkũrũmĩrĩra ta ũrĩa mararũmĩrĩra andũ marehwo caiti magathiĩ. Gen Z ĩno ũrona gũkũ, ũngĩrora andũ a mĩaka yakwa nĩ anini mũno. Aya nĩ Gen Z na ti atĩ nĩ kumĩra maumĩrire wĩra, nĩ wĩra matarĩ. Coaches nĩ watũtetera mũno, na ũthiĩ na mbere na gũtũtetera. Niĩ njikaraga kũrĩa kwa Nyanya, rĩrĩa wokĩte harĩa ngwĩrage ũingĩre maĩ-inĩ, no niĩ ngoragwo haha ũnjei, nĩ tũkwenda matawa. Wona twaumĩra ithuĩ akũrũ thaa ici, ciana citũ nacio igakĩingĩra tũkĩrute wĩra ũtukũ na mũthenya tondũ nĩ gũgĩthũkire. Nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ ngwendete kuma wĩ seneta nginya thaa ici, nĩ ngwendete nĩ ũndũ wa ũgĩ waku na nĩ njũĩ nĩ ũkũruta wĩra. Na ithuĩ Kiambu tũtirenda mbara na tũtirenda hũĩ hũĩ, ithuĩ tũrenda kũrutĩrwo wĩra na gũtungatwo. Ithuĩ tũtirenda mbara ona hanini. Na korwo no ũrore andũ aya no wone kũhorera kũrĩa mahorerete, na tũtukanĩte ithuothe gũkũ kwĩ Mũnjaruo, kwĩ Mũikamba, kabira ciothe twĩ gũkũ, na ithuĩ tũtirũaga na tũtũrĩte ũguo Ruiru. Coaches, rĩrĩa twarĩ kanitha Angirikani tatũ nĩ watwĩrire nĩ ũkũruta wĩra, ũngĩkaga kũũruta ũkeherio nĩ ũndũ wa ciĩko icio. Tũrutĩre wĩra na ũreke tũkuonage tũgakũhe mathĩna maitũ. Kũrĩa kwa Nyanya barabara ĩyo waugĩte ĩthondekwo, ndĩrahoya gavana agũteithĩrĩrie. Ithuĩ ageni aitũ matingĩũka gũtũcerera, matigaga ngari bara, tondũ kwenjwo nĩ ũndũ wa siwa, gũkĩenjwo nĩ ũndũ wa mĩtaro ya maĩ, ithuĩ tũtirĩ nginya rĩu na maĩ, hata maji hatuna. Njĩkĩrĩte tũthogithi tũtũ nĩgetha hithe mĩatũka, tondũ ndingĩgĩũka ũnjei andũ makĩnyonaga mĩatũka, ndaigua nĩ ũroka ndauga harũkie tũthogithi nĩgetha ndũgakĩone mĩatũka, ngwĩciria nĩ ũkũndigĩra tũraba tũngĩ, ngakĩona twa gũgĩcenjania na tũthogithi nĩ ũndũ wa wega wa Ngai. Reke tũhoe nĩgetha Mwathani nĩ twagũtĩĩa, nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twakwĩra nĩ wega baba, nĩ ndatĩĩka.
Othe a thirikari ya Kiambu baba, twauga nĩ wega Mwathani, twametĩria ũgĩ.